Haleluya! Kuna jambo moja ambalo nimekuwa nikijifunza wakati wote, sijajua na wewe umejifunza. Leo tunaangalia kwa habari ya kijana shujaa. Hebu sema kijana shujaa. Sema kijana shujaa. Unaposoma kwenye historia maeneo mengi sana kwenye maandiko, wakati alipokuwa anazaliwa mtu mwenye utofauti na mtu ambaye ana kitu, kilikuwa ni kipindi kigumu sana, kipindi chenye matukio mabaya, kipindi ambacho yule mtoto aliyezaliwa alionekana si wa kuishi tena, bali ni wa kufa. Tumeona kwa habari ya Musa, wakati Musa anazaliwa, ni kipindi ambacho maandiko yanasema aliinuka Farao asiyomjua nani? Asiyomjua nani? Yusufu. Aliinuka kiongozi katika taifa la Misri ambaye alikuwa na taarifa kabisa na Wayahudi. Huyo akazaliwa. Farao mpya ameinuka. Achana Farao wa zamani ambaye anajua umuhimu wa Yusufu. Maana sifa ya nchi ya Kimisri ni Yusufu. Si ndio jamani? Sio jamani? Sifa ya taifa la Misri, mtu mmoja ambaye alisababisha taifa la Misri lipate kuwa na sifa nyingi duniani, alikuwa ni mgeni wa Kiebrania akiwa akiitwa Yusufu. Yusufu alipoingia katika taifa la Misri, kwa kuwa yeye alikuwa akitumiwa na Mungu na amebeba agano la kimungu, alisababisha baraka zikaingia kwenye taifa la Kimisri. Alisababisha taifa la Misri likaonekana ni lenye nguvu kuliko mataifa yote duniani. Ilionekana Misri ni taifa la kukimbiliwa kuliko mataifa mengine yote duniani. Kwa nini taifa la Misri linakimbiliwa na watu wote? Ni kwa sababu limekubali kumpokea mtu ambaye ndani yake ana Mungu. Haleluya! Mtu ambaye ndani yake kuna Mungu. Na ndio maana Farao akasema neno moja ya kwamba tumpate mtu wapi kama mtu wa namna hii ambaye ndani yake kuna Mungu aliye hai, ambaye ndani yake anaonyesha mambo yaliyofichika, ambaye ndani yake anaonyesha vitu ambavyo wengine wameshinda kuviona. Akasema hatuwezi kupata mtu wa namna hii sehemu nyingine, tumempata hapa hapa. Wakamkamata, wakamvuta, wakamkumbatia, wakasema utaondoka, utakaa na sisi hapa hapa, maana tumetambua Mungu wako ni wa ajabu, tumetambua Mungu wako anafanya miujiza, tumetambua Mungu wako anaponya, Mungu wako anabariki. Sasa utabaki hapa hapa na sisi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani sikiliza mimi, achana mwandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Haleluya. Sikiliza. Dunia nzima ilitambua ya kwamba kuna taifa linaitwa Misri. Dunia nzima walitambua kuna mahali katika ulimwengu huu panaitwa Misri. Sehemu zote zilipigwa na njaa, lakini Misri kikiwepo chakula. Sehemu nyingine zikapigwa na njaa, lakini Misri bado kuna store ya kutosha. Sio kwamba huko kwingine walikuwa hawalimi, sio kwamba sehemu nyingine kulikuwa hakuna ukulima, sio kwamba ukulima hakuwepo, lakini Misri ilikuwa na kitu cha tofauti. Misri ilikubali kumpokea mtu ambaye ndani yake kuna Mungu. Misri ikamkumbatia yule mtu, ikasema usiondoke Yusufu, kaa na sisi mahali hapa, maana tumetambua tukiwa na wewe Mungu wako atatubariki na sisi. Haleluya! Tumeelewa tukiwa na wewe Mungu wako atatuinua. Wakapata akili ya kumkumbatia Yusufu, wakasema hutaondoka kokote. Yusufu akakaa katika taifa la Misri kwa miaka kadhaa, akasababisha mpaka nyumba ya baba yake Yakobo wote wakahamia kutoka Kanaani, wakahamia Misri, wakaishi pale, wakizidi kuongezeka, wakazidi kuongezeka. Lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba wakiwa katika nchi ya Kimisri, Mungu wa kweli ajidhihirishe katika taifa la Misri. Maana wale watu wa Kimisri walikuwa na miungu mingine tofauti na Mungu wa kweli. Namna gani Mungu wa kweli Lazima awepo mtu mmoja kutoka mbali atambeba na kisha aje naye. Kuna neno moja Yesu akasema ya kwamba atakayewapokea ninyi amenipokea mimi. Haleluya! Akasema atakayewapa chakula ninyi amenipa mimi, atakayewabariki ninyi amenibariki mimi. Kwa hiyo tembeeni, kwa sababu mna Mungu wa kweli. Atakayewapokea ninyi amempokea Mungu wa kweli. Haleluya! Lakini Yesu akasema neno moja kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 ya kwamba na yeyote atakayewakwaza ninyi, maana anachukua mfano wa mtoto mdogo, anasema atakayewakosea ninyi yamfaa afungiwe jiwe la kusagia wapi? Shingoni, halafu atupwe baharini. Maana yake kwamba hata kama anaweza akapiga mbizi, kama kuna jiwe kubwa limefungwa shingoni, hawezi kuibuka, lazima tazama tu. Kwa namna nyingine, maana yake atakayemkosea mtumishi wa Bwana, atakayemkwaza mtumishi wa Mungu, atakayekufanyia mabaya wewe uliyeokoka, imeandikwa yamfaa afungiwe jiwe la kusaga na kisha tupe wapi? Baharini. Huna haja ya kupambana naye. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba anafaa atupwe baharini. Mwache aweze kutupa baharini maadui zako, atawashughulikia. Wewe umepewa kinywa cha kuwabariki maadui zako. Yupo atakayewapiga fimbo, yupo atakayewaadibisha, yupo atakayewa. Unanielewa? Lakini huna haja kuhangaika na adui yako, wala muombee mabaya, wala utamke mazito juu yake. Wewe tulia. Yupo aliyesema kwamba hao wote wanaokutesa wanafaa wafungiwe mawe, halafu watupe wapi? Baharini. Wewe cha kufanya tulia, kuwa na amani maishani mwako. Tazame Yesu anayekulinda usiku na mchana, anayekupigania kila wakati, anayejitabisha kwa ajili yako. Mwambie wewe na kutazama peke yako, utanilinda niingiapo na nitokapo, nitakapokwenda mashariki, ninaamini utakuwa pamoja na mimi, nikienda magharibi utakuwa pamoja na mimi, nikikaa mjini utakuwa pamoja na mimi, nitatulia na wewe siku zote za maisha yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mwenye uwezo wa kusimama wakati dhoruba zinapoinuka, mtu mwenye uwezo wa kuvuka mto wakati mafuriko yakiwa juu, mtu mwenye uwezo wa kustahimili wakati dunia inapokata tamaa, mtu anayechekelea wakati mauti inapoingia, mtu wa namna hiyo maandiko anamwita ni shujaa. Wamama wanalia, mama anavuliwa mtoto mgongoni, mtoto anawekwa chini na askari, anakanyaga buti kwenye kifua cha mtoto, anakamata panga, anakata kichwa cha mtoto. Damu za watoto zimemwagika kwa sababu Yesu amezaliwa. Anayetafuta si mtoto wa Raheli, si mtoto wa Nehemia, si mtoto wa Krismasi, anatafutwa mtoto Yesu aliyezaliwa. Maana shetani anaelewa agenda yake, shetani anajua alichokibeba. Sikiliza, kuna watu watatafuta mtoto wako, maana anajua kitu gani amekibeba, lakini aliyebeba maono atakufa. Shujaa wa Bwana atauawa mpaka kusudi la Bwana litimie. Haleluya! Oh, walichinjwa ya kutosha, lakini Yesu hakuchinjwa, akabaki akiwa ni mzima. Haleluya, haleluya. Shetani huenda alijipa matumaini, akasema ndani ya watoto 5,000 waliochinjwa, ninaamini Yesu anapatikana, lakini kumbe Yesu hapatikani. Nasema Yesu hapatikani. Haleluya. Shetani anaweza akatupa kombora kwenye mtaa wenu ili wewe upate kuangamia, watakufa wengine, wewe ukabaki salama, maana bado Mungu ana mpango na maisha yako, Mungu ana mpango na ndoto zako, Mungu ana mpango na maono yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapa mchawi mmoja, wapa mfano, alitangaza akasema, nataka wanaume wote wafe mtaa huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wote mtaa huu wafe, wauawe wote wafe. Kwa hata wafanyakazi walioletwa na serikali wanaishi kwenye ule mtaa, ilibidi waombe uhamisho waondoke, maana wanaume wa mtaa huu wanakwenda kuuawa. Lakini akaja mwinjilisti mmoja
Hapa tutaanza na yeye mwenyewe, tunaingia kwenye maombi. Alikufa wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtu wa nne wakati anakaribia pale pale ndipo moto ukawaka. Mchawi alihama kijiji mwenyewe, alikimbia mwenyewe, amani katawala. Maana kuna shujaa wa Bwana aliingia mahali pale, akawapa watu matumaini, akasimama kama Paulo, akasema hakuna hata mmoja atakayeshusha unywele kwenye kaburi, hakuna hata mmoja atakayeshusha unywele kwenye bahari, wote tutapona, hakuna atakayekufa hata mmoja. Oh, mtumishi wa Bwana akaleta amani kwenye mji, akawakusanya vijana waombaji mashujaa kama yeye, wakaingia magotini, sugua magoti vya kutosha, sugua magoti vya kutosha. Usiku mchawi akapata pancha, akahama na kijiji akaondoka. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Shujaa anazaliwa wakati wa vita. Haleluya! Shujaa anazaliwa wakati wa vita, hazaliwa wakati wa kupika chipsi. Shujaa anazaliwa wakati wa watu wamepoteza matumaini. Anazaliwa kipindi watu wana njaa. Gideoni amezaliwa kipindi kigumu ambacho ndugu zake watu wanateswa na maadui. Wafilisti na makabila mengine wanaitesa taifa la Israeli. Kila mtu anapigwa, kila mtu anapigwa. Gideoni akakaa chini ya mti akaanza kuwaza, akasema, yule Mungu ambaye tumesikia habari zake, ambaye baba zetu walimtangaza, huyo Mungu yuko wapi? Mbona sisi tunaangamia? Mbona sisi tunapata shida? Akiwa chini ya mti, ndipo malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, akamwambia, umebarikiwa kijana shujaa. Gideoni anashtuka na anamwambia, ningekuwa shujaa ndugu zangu wasingeangamia hivi, maadui wasingejiinua kwenye taifa langu. Unanidhihaki wewe, mimi sio shujaa. Lakini akamwambia, tulia, wewe ndio utakwenda kuiokoa taifa hili kutoka kwenye mikono ya adui. Gideoni anajiangalia, anasema, na nini mimi naweza nikafanya kitu gani kuponya taifa langu? Mbona maisha yangu ni ya kawaida? Mbona elimu yangu ni ya kawaida? Mbona sijui silaha wala sijui chochote? Kumbe Mungu amemchagua, maana yeye amekwisha kuwa shujaa tayari. Hakujali misukosuko inayomwendea, hakuvutwa na tamaa za kidunia, alibaki amesimama imara katika Kristo, na ndio maana Mungu akamwona akasema, huyu ndiye shujaa wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua, Biblia inasema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio walipendezwa nao. Unaposema shujaa wa kiroho, shujaa wa kiroho ni mtu ambaye anaweza akavumilia mishale, lakini mtu ambaye anaweza akashinda kila aina ya dhambi ambayo inaweza kajiriwa mbele yake. Tamaa zikiinuka, kaa chini wewe. Amina, amina, amina.
Tamaa zikiinuka,
Piga magoti hapo. Wewe tamaa, magoti. Kuna mtu anaweza akampigisha kupata mwili wake mpaka kulegea. Hivi mwili unanijua wewe? Unanijua mimi? Unaniletea tamaa, unawaka tamaa kabisa.
Kumbe na wewe unawakaga tamaa kama mimi na wengine.
Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni tofauti na wale.
Napiga masaa 24 leo.
Achia maisha yake. Wewe ni shujaa kuanzia leo. Kila madhabahu inayonena mabaya juu yako haitafanikiwa. Mauti, mauti haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haya, toka, machia, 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 toka, achia maisha yake katika jina la Yesu. Wewe ni shujaa kuanzia leo, hakuna mauti itakayotembea juu yake. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Kila madhabahu juu yako hazitafanikiwa. Pokea maisha mapya, pokea kushinda. Wewe ni shujaa kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu, mshale moto uliokufunga ukuachia leo katika jina la Yesu. Kila mlango wa mapepo na mzimu ndani ya maisha yako ukuachia leo. Haya, toka, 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 achia maisha yake, toka, achia afya yake kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake. Wewe ni shujaa, pokea kushinda katika jina la Yesu. Shika mshipa kwa damu ya Yesu. Wewe ni shujaa kuanzia leo. Kila madhabahu juu yako ikuachie, vifungo vya giza, toka, achia maisha yake, toka, achia afya yake, toka, haya wewe pepo, toka, Achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni shujaa, kila madhabahu chafu juu yako iondoke, hizo madhabahu juu yako toka, achia maisha yake, pokea kushinda, pokea kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zinazoshughulika na uzao, zinazoshughulika na tumbo, sikuachia leo. Haya, toka, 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 achia maisha yake, achia maisha yake. Haya, toka, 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 pepo michafu achia, toka, roho ya mauti ondoka, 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 achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Pokea kushinda katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea kushinda kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Wewe mzima kuanzia leo, wewe ni shujaa. Kila madhabahu yako ikuachie, toka, achia maisha yake. Haya, achia maisha yake. Moto, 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 moto. Haya basi, toka, achia maisha yake. Pokea maisha mapya, pokea kushinda kwa damu ya Yesu. Wewe ni shujaa. Kila madhabahu yako ikuachie, fungo vya giza, toka, achia maisha yake. Kila kafara zinazotenda kazi juu yako zikuachie leo. Haya, hizo falme juu yako ziondoke leo, mateso yaondoke, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila falme, falme za giza juu ya maisha yako zikuachie leo. Haya, toka, toka, achia maisha yake, toka, achia uzima wake, toka, achia afya yake kwa jina la Yesu. Pokea maisha mapya, pokea falme mpya katika jina la Yesu. Pokea kutakasika, pokea kufunguliwa, pokea kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Holy Ghost fire, kila aina ya mateso yanayotembea juu yako ya kuachia leo, toka kwa jina la Yesu.